Uongozi wa klabu ya Young Africans kutoka jiji la Dar es Salaam upo kwenye mazungumzo na uongozi wa klabu ya soka ya Paradou AC inayoshiriki ligi kuu soka pale nchini Algeria kwa ajili ya kuweza kuipata huduma ya Mganda Allan Okello ambaye anaitumikia klabu ya Paradou kutokea pale nchini Algeria, kwa maana inayoshiriki Algeria Ligue Professional, kwa maana ligi kuu soka pale nchini Algeria. Kwa mujibu wa taarifa na vyanzo mbalimbali kutokea nchini Uganda vinaeleza kwamba Young Africans inahitaji huduma kwa kiungo mshambuliaji huyo ambaye anamudu kucheza nambari 7, nambari 10 na nambari 11 kiwanjani kwa ajili ya kuboresha kikosi chao kuelekea katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Allan Okello amezaliwa tarehe 4 ya mwezi Julai mwaka 2000 na ni mchezaji wa kimataifa wa Uganda ambaye anacheza pale nchini Algeria kama ripoti mbalimbali zinaripoti hivyo. Septemba mwaka 2022 Allan Okello alikamilisha uhamisho wa mkopo kutokea klabu ya Paradou ya Algeria, na dili hiyo ilikuwa facilitated na Lugogo ambayo ilikuja kuthibitishwa baada ya urejeo wake kwa mkopo akitokea klabu ya Paradou ya pale nchini Algeria. KCCA ya Uganda ndio ambayo ilikubaliana kuweza kukamilisha deal na klabu hiyo ya Algeria kumhusisha Allan Okello, na nakumbuka Okello alionekana pia kwenye klabu ya KCCA chini ya Mike Mutebi katika mwaka 2017. Baadaye akaondoka na kwenda kujiunga na klabu ya Paradou pale nchini Algeria mwaka 2020. So tarehe 27 Februari mwaka 2017 dhidi ya Onduparaka FC alionekana kuweza kufanya vizuri zaidi kiasi cha kuweza kuvutia watu wengi, na kule kwenye mchezo alifunga hat-trick, ndio safari yake ya maisha ikawa imeanzia pale. So baada ya move yake ya kwenda kule nchini Algeria kwa kandarasi ya miaka 4, amecheza michezo 112 kunako klabu yake ya zamani ya KCCA akifanikiwa kufunga mabao 39 na alisajiliwa kunako klabu ya Paradou pale nchini Algeria kwa kandarasi ya miaka 4. Alikuwa ni mchezaji wa 11 kujiunga na klabu ya KCCA kwa mkopo yeye, ukikamilisha na deal ya wachezaji wengine ambao walikuwa wamejiunga kwa kandarasi ya moja kwa moja kutokea pale nchini Uganda. So huyu ni miongoni mwa vijana ambao wanatajwa kuwa na nafasi kubwa zaidi ya kuweza kuliwakilisha taifa ya Uganda. And kwa mujibu wa ripoti ni kwamba katika msimu wa mwaka 2021-22 alifanikiwa kucheza michezo 16 kunako klabu yake ya Paradou ya pale nchini Algeria na akafanikiwa kufunga bao moja katika michezo hiyo 16. So uainisho ule ulionekana kama kutokuwavutia hivi. Uongozi wa klabu ya Paradou ukaona ni busara zaidi kumtoa kwa mkopo ili aweze kwenda kuimarika zaidi, na ndipo hapo dili yake ya kuja kujiunga na klabu ya soka ya KCCA ya Uganda ikawa imechukua nafasi yake kubwa zaidi ya yeye kuja kuweza kujiunga nao. So ripoti mbalimbali kutoka nchini Uganda zinasema Young Africans tayari wameshapiga hodi kunako klabu ya Paradou pale nchini Algeria, na inatajwa kwamba wapo kwenye mazungumzo kwa ajili ya kuangalia namna ambavyo wanaweza wakahitaji huduma ya Allan Okello kwa ajili ya kuweza kutengeneza uwiano wa kuweza kujiunga nao katika dirisha dogo la usajili ambalo linapaswa kufunguliwa mnamo Disemba 15 ya mwaka wa 2022. Ukitizama thamani yake bwana mdogo kwenye mtandao wa Transfer Market, ni mchezaji ambaye anatajwa kuwa na thamani ya euro 350,000. Yes, ndo thamani yake ambayo inatajwa, na kama ikitokea klabu ya soka ya Paradou inamuuza, basi huende ikamuuza kwa zaidi ya fedha za Kitanzania. Basi Young Africans watalazimika kutoa zaidi ya shilingi milioni 840 ili kuweza kuipata huduma ya Allan Okello, kwa sababu kwenye transfer market bwana mdogo anaonekana kuwa na thamani isiyopungua euro 350,000 ambayo ni sawa na shilingi milioni 840 kwa fedha za Kitanzania kutokea pale katika klabu yake ya Algeria. Khalid Aucho kwa sasa inaonekana anamshawishi zaidi winga huyo ili aweze kujiunga na klabu ya Young Africans, kwa sababu pia inaelezwa Waganda wengi zaidi wanatamani kucheza Young Africans baada ya taarifa za mwanzoni kumtaja Bobosi Byaruhanga Sasa ni zamu ya Allan Okello ambaye ni moja kati ya wachezaji bora chipukizi kutoka nchini Uganda ambaye anamilikiwa na moja ya club kutokea pale nchini Algeria kwa maana ya Paradou, na Yanga imeingia mawindoni kwa ajili ya kuweza kuhitaji huduma ya Allan Okello, kama sio kwa mkopo basi waweze kumsajili moja kwa moja kwa ada ya usajili inayotajwa kufikia kiasi cha shilingi milioni 840. So Young Africans kutoka Tanzania kwa sasa wala hawana pressure ya usajili. Wanachokifanya ni kuangalia tu panapovuja na kisha kuziba kwa ufasaha zaidi. Maana wachezaji wengi zaidi ndani ya Afrika Mashariki wanaonekana kutamani zaidi kuchezea ligi ya Tanzania na wengi wao wanaonekana kuvutiwa zaidi kucheza kunako club ya soka ya Young Africans, ukiachana pia na Lunyasi kwa maana ya Simba, kama ambavyo ripoti mbalimbali zinaonekana kuweza kuzungumza zaidi. Huyu ni mchezaji ambaye aliwahi kufanya majaribio kunako club ya FC Zurich ya pale Uswisi. Alifanya trial pia pale, lakini bahati mbaya ile deal yake kuweza kufanikiwa, so ikawa ngumu zaidi yeye kuweza kujiunga na miamba hao kutokea pale nchini Uswisi. Transfer market inamtaja hivyo bwana mdogo Allan Okello, na Young Africans inaelezwa tayari wamekwisha kutuma makachero pale nchini Algeria kwa ajili ya kuweza kuangalia uwezekano ambavyo wanaweza kumpata aidha kwa mkopo ama kwa kununua mkataba wake moja kwa moja. So bado ana mkataba wa almost miaka miwili kuendelea kuitumikia klabu ya Paradou ya pale nchini Algeria. So kama Young Africans watahitaji kuweza kumchukua moja kwa moja, maana yake watalazimika kulipa mzigo mrefu kidogo ili kuweza kuendana na thamani yake sokoni ambayo inaonekana kuweza kumzungumzia zaidi. Yeah, huu ni moja kati ya maeneo ambayo Young Africans wanahitaji kuyaboresha zaidi kuelekea katika michuano ya kimataifa, hasa dirisha dogo la usajili, ambako taarifa za mwanzoni zinaeleza kwamba kuna watu ambao watatolewa kwa mkopo baadhi ya wachezaji kunako kikosi cha klabu ya Yanga ili kuweza kupisa maingizo mapya kwa ajili ya maboresho kuelekea katika michuano ya kimataifa pamoja na ile ya ligi ya kandanda. Maanake Young Africans wanahitaji kuweza kuwa na ukubwa na upana wa kikosi kwa ajili ya kupunguza wanasema zile dosari za rotation, kama ambavyo Simba wameonekana kustruggle katika siku za hivi karibuni kutokana na kukosa wachezaji ambao wanaendana zaidi kwenye eneo la quality, kwa maana ya ubora ambao unaonekana kuzungumzwa kwa upande wa wananchi wenye hasira kali, klabu ya soka ya Young Africans kutoka jiji sukari la Dar es Salaam. So update ambayo ninayo, Young Africans wanahitaji kusajili beki mmoja wa kati, kiungo mmoja mkabaji na kiungo mmoja mshambuliaji kwa ajili ya kuweza kufanya maboresho kuelekea katika mashindano ya kimataifa pamoja na maboresho ya kikosi chao katika msimu huu. Una maoni gani kuhusiana na hii deal ya Allan Okello ambaye anatajwa na anapushiwa zaidi na ndugu yake kwa maana ya daktari wa mpira ili aweze kujiunga na wananchi wenye hasira kali? Khalid Aucho ndo ambaye anatajwa zaidi kuweza kuiconvince Allan Okello ili kuja kukamilisha hii deal. Drop comment yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja.